Swala la uchumi au swala la utajiri. Unapozungumzia utajiri au wachungaji wanapoongea au watu wanapozungumza kuhusu utajiri, utasikia tayari watu wengine wana criticize na wengine wanasema kuna haja ya kuzungumza, lakini Biblia inazungumza. Tutaangalia swala la uchumi kwa sababu nimegundua kwamba Wakristo wengi hawana shida kwenye swala la maombi. Wengi wanaweza wakaomba vitu kama hivyo, hakuna tatizo kwenye swala hilo, lakini nimegundua watu wengi wanasumbuka kwenye swala la uchumi, na vilio vingi ni uchumi. Wakristo wenyewe wanalia uchumi, wachungaji na wenyewe wanalia uchumi, watumishi wanalia uchumi. Kwa hiyo vilio vingi sana ni vinatokana na uchumi. Na ninaeleza pia kwamba ukifeli kwenye eneo la uchumi, umefeli kote. Yaani ndoa itayumba, huduma itayumba, kila kitu hakiwezi kwenda. Kwa experience ya zaidi ya miaka 20 sasa ndani ya huduma wokovu, nimeona kwamba watu wengi tabu kubwa ni swala la uchumi, vilio vingi swala la uchumi. Ukiona watu wengi wanakimbia huku na kule kutafuta, wengine wanatafuta maombezi, wanatafuta urahisi, swala ni uchumi. Na hili swala ni mtambuka, sio kanisani tu peke yake, kwa ujumla wake, especially tunapozungumzia mataifa yanaitwa third world countries, ambao ni mataifa ya uchumi wa chini, wa dunia tatu. Wengi vilio ni uchumi. Ukiangalia juzi tumeona clip inayosambaa mitandaoni ya watu ambao wako tayari kwenda kuuza vidole vyao Zimbabwe ili wapate fedha. Nini? Uchumi. Lakini sasa tutajifunza kwa sababu uchumi unajengwa, uchumi unajengwa. Mafanikio sio kitu ambacho kinakuja tu ghafla. Mafanikio ni mchakato. Mimi ni shahidi mwenyewe binafsi ambao nimeona kwamba Mungu akinitoa hatua moja kwenda hatua nyingine, mpaka hapa ambapo nilipofika sasa hivi. Ninamshukuru Mungu. Na tutakwenda kuangalia kwamba tuna watu ambao wanaitwa matajiri na watu wengi wanafikiri kwamba kweli ni matajiri, kwa sababu wengi wanapima mafanikio au utajiri kwa wingi wa fedha, au wanapima mafanikio au utajiri kwa magari ya watu wanaendesha, kwa nyumba ambayo mtu anakaa, kwa matumizi ambayo mtu anatumia. Kwa hiyo watu wanapima utajiri kwa namna hiyo. Kwa hiyo wanapima utajiri kwa namna hiyo. Kwa hiyo unasikia huyu hapa ni tajiri, kwa nini anaendesha benzi? Huyu hapa ni tajiri, kwa nini ana jumba la ghorofa? Huyu hapa ni tajiri, ana nini? Matumizi yake ni makubwa. Lakini kumbe unaweza kukuta hata huyu ambao unafikiri ni tajiri ni maskini tu hata kuliko wewe, kwa sababu utajiri wa mtu haupimwi tu kwa magari anayomiliki. Utajiri wa mtu haupimwi tu kwa majumba anayomiliki, sababu wengine majumba wanayomiliki, magari wanayomiliki wamekopa, wamekopa. Kwa hiyo ukiangalia net worth yake, yani fedha halisi alizonazo, ukichukua unatakiwa uchukue mapato aliyoko nayo, alafu uchukue na madeni au mikopo aliyoko nayo, ukitoa ndio unapata kama thamani ya huyo mtu ni kitu gani. Kwa hiyo mtu asikusumbue au usipate tabu kuona sasa mbona mimi ni maskini. Lakini pia nilifanya utafiti kidogo kwamba ukiangalia kwamba utajiri